Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya, maana yake ni kwamba utazungumza vibaya, na ukizungumza vibaya utatenda vibaya, na kwa maana utapata matokeo mabaya. Lakini kama utafikiri vizuri, maana yake itakuwa ni kinyume cha hiyo. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu la nguvu ya ukiri. Hii ni wiki yetu ya kwanza na leo ni siku yetu ya mwisho katika wiki ya kwanza, na kwa maana hiyo nataka tujumuishe yale mawazo ambayo tulikuwa tumeanza nayo wiki hii. Na jana tulikuwa tumeishia mahali pazuri kabisa kuhusu wale wapelelezi 12 walikuwa wamekwenda kupeleleza Kanaani, na tulikuwa tunajaribu kuangalia uhusiano basi wa kile ambacho Bwana Yesu alisema, kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Uzima na mauti viko katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo leo tutaendelea, lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube, yanapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify, kote kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, utakapoangalia tafadhali ama kusikiliza usisahau kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, kwa maana ya kupata katika Telegram, basi tunapatikana katika Telegram ambayo inafanya kazi kama WhatsApp. Nako tunapatikana, kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Ni mshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe rafiki ambao umekuwa ukinisikiliza kwa dhati kabisa na kuhakikisha kwamba unahamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na namshukuru Mungu pia kwako wewe kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kumbuka sasa hivi tumetanuka, sio tu kwamba tunapatikana katika mikoa ya kanda kaskazini, lakini pia tunapatikana katika maeneo ya Zambia kaskazini, tunasikika katika Malawi kaskazini, tunasikika pia maeneo ya Tunduma kule, tunaenda mpaka Sumbawanga, tunakuja mpaka maeneo ya Vwawa, watu wanatusikia, na yote tunazidi kupanua wigo. Na sasa hivi pia tunaendelea kuchanja mbuga. Of course siwezi kutaja mikoa yote ambayo tunasikika sasa hivi, lakini kadri siku zinavyoenda tutaendelea kutaja kidogo kidogo ili uweze kuona jinsi ambavyo wewe unavyoshiriki kazi inapanuka na kusonga mbele. Okay. Tuendelee basi na somo letu linalosema nguvu ya ukiri. Na kama nilivyozungumza, tuliona kwamba Yesu Kristo ndiye mtume na kuhani mkuu wa ukiri wetu ama maungamo yetu. Na kwa maana hiyo, kama Yesu Kristo ndiye mtume na kuhani mkuu wa ukiri ama maungamo yetu, basi kuzungumza kwetu tunataka tuzungumze kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu anasema. Na tukaenda tukaona katika Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19, Mungu anasema naita mbingu na nchi zipate kuwa mashahidi. Na tukasema mbingu na nchi maana yake ni uumbaji wote. Kwa hiyo Mungu akaita uumbaji, akasema na uita uumbaji uwe shahidi kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, chagua uzima wewe na uzao wako. Ndio ushauri wa Mungu huo. Na kwa maneno nikakwambia kwamba ukichagua uzima, basi uumbaji wote unatakiwa ufanye kazi kuhakikisha kwamba unapata uzima. Ukichagua baraka na mema, uumbaji wote unafanya kazi kuhakikisha baraka na mema inakuwa ni sehemu ya maisha yako. Lakini kama utachagua mauti, ukachagua laana na mabaya, basi uumbaji wote unatakiwa ufanye kazi na kuhakikisha kwamba mauti inakuwa ni sehemu yako, laana inakuwa ni sehemu yako, na mabaya inakuwa ni sehemu yako. Sasa tunachaguaje uzima na mauti, baraka na laana, ama mema na mabaya? Tunachagua kwa kupitia maneno. Mithali 18:21 anasema kwamba uzima na mauti viko katika uweza wa ulimi, ama ulimi una nguvu ya uzima na mauti. Kwa hiyo ni maneno yako rafiki, maneno yangu mimi ndiyo yanayoamua aina ya maisha ambayo ninayo sasa hivi. Tunakwenda sawa sawa. Sasa maneno yako ni mbegu, mbegu ambayo unaipanda, ndio maana anasema utakula matunda. Angalia Mithali kidogo tena, Mithali kidogo 18:21, ama nianze Mithali kwanza, tuanze 18:20 hadi 21. Mambo haya ni mazuri kwa kweli. Angalia anasema hivi, anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Alafu anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Kwa hiyo nikakwambia kila neno unalolitoa katika kinywa chako ni mbegu ambayo unapanda. Na kwa maana hiyo wewe una shamba, na uzuri ama ubaya hilo shamba ni moyo wako, na kila neno unalolizungumza unapanda. Sasa nilikwambia wiki ijayo ambayo inaanza kesho nitaanza kufundisha, nitakuonyesha hapo. Lakini itoshe tu kusema kwamba maneno yako ni ya muhimu sana. Na tukaona katika Mathayo 12:37 Bwana Yesu anasema kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hiyo tukatoka hapo sasa tukaenda kuangalia mfano katika safari ya wana wa Israel wakati wanakwenda kuingia Kanaani. Tukaenda kuangalia kilichotokea pale Hesabu 13, na tulianza kuangalia pale ambapo Caleb ameleta ripoti yake na wale wapelelezi wengine 10 ameleta ripoti yao. Sasa kumbuka, nikumbushe kitu kingine nilichokizungumza. Nisema hivi, ukiri ambalo ama ungamo ambalo neno kwa neno la Kiyunani ama Kigiriki ni neno homologia ambalo linatokana na neno homologeo. Maana yake ni kusema katika hali ya kukubaliana ama ni kukiri katika hali ya kukubaliana. Tunakwenda sawa sawa. Na kwa sababu hiyo katika mtazamo wa Agano Jipya tunapozungumzia habari ya ukiri ama habari ya kuzungumza, tunazungumza ile hali ya mimi na wewe kuzungumza maneno ambayo yanakubaliana na kile ambacho Mungu amesema kuhusu mimi ama kuhusu kile kitu kinachonihusu mimi. Tuko sawa sawa? Kwa mfano, kama Mungu amesema kuwa kwa sababu ya umaskini wa Yesu mimi ni tajiri, basi natakiwa nianze kuzungumza na kusema mimi ni tajiri hata kama maisha yangu yamejaa umaskini wa kupindukia. Tunakwenda sawa sawa? Kwa nini? Kwa sababu nitakapofanya hivyo itamruhusu mtume na kuhani wangu mkuu ashughulike na hayo maneno niliyoyasema ambayo yanakubaliana na kile ambacho Mungu amesema, ili mazingira yangu yabadilike yafanane na hicho ambacho Mungu amesema. Umenipata mpaka hapo? Okay. Sasa tukaenda wapelelezi wametumwa 12, tukaona mstari wa 30, Hesabu 13:30, Caleb analeta ripoti yake. Anasema hivi: Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Twaweza kushinda bila shaka. Anasema tutamalaki. Ngoja labda neno tutamalaki inaweza kuwa neno gumu kidogo. Ngoja tuangalie mstari ule kwenye Biblia ya neno. Anasema kisha Caleb akawanyamazisha watu mbele ya Mose na kusema, imetupasa kupanda na kuimiliki nchi, kwa maana hakika tunaweza kufanya hivyo. Sikia Biblia habari njema anavyosema. Anasema lakini Caleb aliwanyamazisha watu mbele ya Mose akasema, twende mara moja tukaimiliki nchi hiyo, kwa kuwa tunao uwezo sana wa kushinda. Huo ndo mtizamo wa Caleb. Okay. Sikia wenzake wanavyosema. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Kwa Caleb anasema sio tu kwamba tuna uwezo wa kupigana nao, lakini tuna uwezo pia wa kupigana na hata kushinda. Hao wengine wanasema hatuna uwezo wa kupigana nao. Caleb anasema hakika tunao uwezo wa kupigana nao na kumiliki nchi. Hawa wengine wanasema hakika hatuwezi kumiliki nchi kwa sababu hatuna uwezo wa kupigana nao, kwa sababu wao wana nguvu kushinda sisi. Hasa mstari wa 32 anasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakisema ama wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaokaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Okay, kuna mambo kadhaa hapa rafiki ya kuzungumza. Kitu cha kwanza nikakwambia kipindi kilichopita, ninapozungumza kinyume na kile ambacho Mungu amezungumza, Biblia inasema hiyo ni habari mbaya. Na ninapozungumza kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema, Biblia inaita hiyo ni habari njema. Kwa hiyo habari njema ni kwenda kuambia watu kile ambacho Mungu amekisema, kile ambacho Mungu amekifanya. Kwa hiyo nitakapozungumza kwa kukubaliana na haswa sisi leo hii ambao tuko katika Agano Jipya, maana yake ni kwamba basi habari njema ni kuzungumza kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema amekifanya kupitia mwanawe Yesu Kristo. Hiyo ndio habari njema.
Kwamba nini? Kwamba amemtoa mwana wake mpendwa Yesu Kristo ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwamba amemtoa Yesu Kristo na Yesu Kristo akaondoa dhambi za ulimwengu. Kwamba amemtoa Yesu Kristo awe mwokozi wa ulimwengu. Kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi wote tulipona. Kwamba Yesu alikuwa dhambi sisi tuwe wenye haki. Kwamba Yesu alikuwa maskini sisi tuwe matajiri. Kwa tunapoanza kuzungumza yale ambayo Mungu amesema ameyafanya kupitia mwanawe mpendwa Yesu Kristo, hiyo inaitwa habari njema. Tunakwenda sawa sawa. Lakini nikizungumza tofauti na hivyo, Mungu anasema mimi ni mwenye haki, alafu mimi nasema mimi ni mwenye dhambi. Mungu anasema mimi ni mtakatifu, mimi nasema mimi ni mchafu. Mungu anasema kwamba mimi ni tajiri, mimi nasema kuwa ni maskini. Mungu anasema mimi nimebarikiwa, mimi nasema kuwa mimi ni mwenye laana. Maana yake ni kwamba nazungumza habari mbaya. Kwa nini? Kwa sababu nazungumza kinyume, nazungumza katika kupingana na kile ambacho Mungu amesema. Kwa lugha nyingine, ukiri wangu unakuwa sio sahihi, kwamba ukiri wangu unapingana na kile ambacho Mungu amesema. Na nitakwambia kitu kimoja, ukishapingana na kile ambacho Mungu amesema, maana yake ni kwamba umechagua mauti, umechagua laana, umechagua mabaya. Lakini ukizungumza kwa kukubaliana, ukikiri kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema, maana yake umechagua uzima, umechagua baraka, umechagua mema. Sasa angalia hapa. Kwa anasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya. Sasa angalia ule mstari wa 33. Kisha huko wanaendelea na story yao. Ngoja nianze tena mstari wa 32 likae vizuri. Anasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema ile nchi tuliyopita kati yake kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefeli, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wanefeli. Angalia hapa. Anasema tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Sasa huu mstari wa 33, okay, kuanzia mstari ule wa 31 mpaka 33 unatupa picha gani? Unatupa picha ya kitu kinaitwa kutokuamini. Kutokuamini. Na kama kuna kitu kinamchukiza Mungu na kumuudhi Mungu ni habari ya kutokuamini. Inawezekana ukawa haujui rafiki. Ngoja nikumegee mchongo kidogo kidogo tu nikuonyeshe. Kwa mfano, Musa na Haruni hawakuweza kuingia Kanaani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ukisoma kwenye Hesabu inakueleza hivyo, na mlango wa 20 mstari wa 12. Mungu anasema kwa sababu hamkuniamini. Aliwaambia wazungumze na mwamba, Musa akapiga. Na kile kitendo Mungu akasema ulifanyia hivyo ukaenda kinyume na nilichokuambia kwa sababu hukuniamini. Na kwa sababu hiyo wewe na Haruni hamuingii Kanaani. Lakini sio hivyo tu. Ukisoma kwenye Waebrania mlango wa 3 inasema wana wa Israeli hawakuweza kuingia Kanaani. Inazungumzia wale waliokuwa watu wazima, wale walikuwa na miaka 20 kwenda juu. Hawakuweza kuingia Kanaani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sasa kutokuamini na sio hivyo tu, tunafahamu pia kwa mfano Bwana Yesu alipokwenda kwao Nazareti, ukisoma kwa mfano kwenye Marko 6, anasema hakuweza kufanya miujiza mikubwa yoyote isipokuwa aliweka mikono yake juu ya watu wachache akawaponya magonjwa yao. Alafu Biblia anasema akastaajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo kwa nini Bwana Yesu ilishindikana yeye kufanya ishara na maajabu na miujiza iliyo mikubwa kule kwao Nazareti? Kwa sababu ya kutokuamini. Kwa hiyo na wewe kitu ambacho kinakusumbua kiasi kwamba huoni mkono wa Mungu ukifanya mambo makubwa katika maisha yako nini? Kutokuamini. Sasa kutokuamini nini? Ngoja nikupe tafsiri nyepesi kabisa kutokuamini. Kutokuamini ni kuamini uongo kuhusu wewe mwenyewe. Tarudia tena. Kutokuamini ni wewe kuamini uongo kuhusu wewe mwenyewe. Kwamba Mungu amesema wewe ni mwenye haki na mtakatifu kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, kwa kuwa Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini ametokea mtu akakufundisha akasema wote tumetenda dhambi, sisi ni wachafu mbele za Mungu, kwamba wewe ni mwenye dhambi, hakuna aliye mtakatifu, hakuna aliye mkamilifu. Alafu unakubaliana na huyo mwanadamu kwamba wewe ni mwenye dhambi, wewe ni mchafu, na hiyo inakuingiza kwenye kutokuamini. Maana yake ni kwamba unakataa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema, na kwa maana ukifungua kinywa chako unazungumza habari mbaya. Sasa tuendelee, twende mlango wa 14. Mlango wa 14 anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kwa nini wanalia? Kwa sababu ya ripoti ya hawa wapelelezi 10. Sasa ngoja nikwambie kitu kingine. Shida ya mwanadamu Kwa sababu ya mazingira yalivyolelewa na hali wale waliotufundisha, tumekuwa ni wepesi mno wa kuamini habari mbaya kuliko kuamini habari njema. Ndio maana hawa watu wamesikia ripoti ya wale wapelelezi 10, wakasikia na ripoti ya Caleb. Wamechagua kukubaliana na ripoti ya wale wapelelezi 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamefundishwa kuamini habari mbaya. Hawajawahi kufundishwa kuamini habari njema. Na ndio maana saa nyingine tunakwenda mahali tunapeleka habari njema, ama tunakuja kwenye redio kama tunapeleka habari njema, wa kwanza kuamka kushambulia ni viongozi, ni watumishi. Wanaanza kusema kwenye madhabahu zao, usimsikilize yule mtu, yule mtu ni mbaya, yule mtu ni wa kuzimu, yule mtu ni wa shetani, yule mtu ni wa Freemason, yule mtu anawaingizia watu habari mbaya. Na kwa kuwa watu ni wepesi kuamini habari mbaya kuliko kuamini habari njema, wanakubaliana na huyo mtu anachowaambia. Okay. Kwa anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. 2. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Sasa angalia kinachofuata rafiki. Baada ya wao kusikia habari mbaya, kumbuka mtu hutamka kile kiujazacho moyo wake. Midomo yao na wao inaanza kufyatua habari mbaya. Wanaozungumza wanaanza kuzungumza sio katika hali ya kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema, wanazungumza katika hali ya kupingana na kile ambacho Mungu amesema. Sasa nataka nikuonyeshe. Kumbuka Mungu alivyowatoa Misri, lengo lake ni kuja kuwaingiza katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Ndo lengo la Mungu, na ndicho alichoahidi, na ndicho ambacho amekuwa amefanya. Kitendo cha yeye kupasua bahari ya Shamu, kuwalisha mana jangwani, kuwalisha sijui kware, kuwalisha, vyote hivyo amevifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa watu wanakuwa hai, alafu anakuja kuwaingiza katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini hawa watu wanasema nini? Wanasema hapana, ni bora tungefia Misri, ni bora tungefia katika jangwa kuliko kwenda kufia Kanaani. Mungu hakuwaambia wanaenda Kanaani kufa, aliwaambia wanaenda Kanaani kwenye nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini wao wanafungua kinywa wanasema tunaenda kufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya habari mbaya walioisikia. Sasa wewe unamsikiliza nani? Kwa sababu yule unayemsikiliza ndiye atakayeathiri ukiri wako. Nitarudia tena, yule unayemsikiliza ndiye atakayeathiri ukiri wako. Ndio maana Bwana Yesu akasema angalieni msikialo na angalieni jinsi msikiavyo. Akasema pia jihadharini na chachu ya Mafarisayo. Sasa umezungumza vitu vingi sana. Na ndio maana nimeandika kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Ukiingia kwenye kitabu cha Nguvu ya Ukiri, yote hayo nimeyaeleza. Na ngoja nikuelezee kidogo. Ni vyema ungepata nakala ya kitabu hichi ili ukakaa ukakisoma mwenyewe, ukatulia, ukarudia, ukaenda ukurasa kwa ukurasa, ukasoma, ukaelewa. Lakini sio hivyo tu, kama wewe unayo kopi, rudia kusoma tena na tena na tena. Lakini sio hivyo tu, kwa nini usianze kampeni ya kubadilisha maisha ya wenzio kwa kuwanunulia kitabu? Mnunulia kitabu, alafu mwambie ndugu, soma kitabu hicho, tutakuja tujadili kilichoandikwa humo. Unaweza ukanunua vitabu 5, 6, 10, ukanunulia wengine, ukapanda kwenye maisha ya wengine, ukabariki maisha ya wengine, ukabadilisha maisha ya wengine. Kwa kufanya namna hiyo utakuwa umesaidia. Ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki. Kuna watu ambao hawatakaa waweze kukubali kununua hichi kitabu ama kupata nakala ya hichi kitabu mpaka wewe uwe umewaambia. Hilo ni la kwanza. Na kuna wengine wanatamani kuwa na nakala ya kitabu hiki lakini hawana uwezo wa kununua. Unasema kwa nini usiwape bure? Kwa sababu kuna gharama katika kuchapisha. Kwa hiyo wewe unao uwezo. Kama uliweza kununua kitabu chako na kuchallenge, una uwezo wa kununulia mwingine kitabu. Jaribu uone jinsi itakavyokupa furaha. Jaribu uone itakavyokupa raha. Jaribu uone utakapokuwa umempa mtu kitabu, umemnunulia, uone jinsi ambavyo atashukuru. Tuko sawa sawa? Sasa tuliache hilo, tuendelee na story yetu hapa. Kwa hiyo hawa wakasema ni heri wangefia Misri ama wangefia jangwani. Ni heri wangefia. Ngoja nirudie tena ule mstari wa pili. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni, mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi hiyo ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Alafu wanaendelea wanasema hivi, mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuangamie kwa upanga? Anasema wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua Mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza ile nchi, wakararua nguo zao. Wakanena, angalia hii, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Kwa wanazungumza kwa kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Alafu anasema ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini anawaonya sasa, lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu, uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Unaona hiyo maneno? Alafu 10 anasema lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaona Kalebu na Joshua lugha yao inafanana. Wote wameamini kwamba Mungu yuko upande wao na wote wamekubaliana na kile ambacho Mungu amekisema, na kwa maneno wanarudia kusema kitu kile kile ambacho Mungu amekizungumza. Of course Mungu ikamuudhi sana, akatokeza hapo akaanza kuzungumza. Na kwa maana hiyo tuanze mstari wa 20. Bwana akasema mimi, of course alitaka kuangamiza. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Ama turudi nyuma kidogo. Anasema mstari wa 13. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo okay, turudi nyuma kidogo. Mstari wa 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Kwa hiyo kutokumwamini Mungu ni kumdharau. Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa kisha lenye nguvu kuliko wao. Of course Musa akaomba, akaomba. Tuende kwenye mstari ule wa 20 sasa. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyokuwa. Kwa amewasamehe kwa sababu ya neno la Musa. Nataka uone jinsi maneno yako, ukiri wako ulivyo na ushawishi mbele za Mungu. Mungu ameamua kuwasamehe Israeli kwa sababu ya ukiri ama kwa sababu ya maneno ya Musa. 21 anasema, lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakusikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote waliodharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake watamiliki. Basi Mwameleki na Mkanani wakakaa katika bonde la hiyo kesho. Okay. Neni mstari wa 26 anasema hivi: kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, nichukuane na mkutano mwovu huu nung'unikiao hata lini? Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninung'unikiao. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, kama ninyi mlivyokiri masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninungunikia, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Joshua mwana wa Nuni. Kwa hiyo Mungu anasema nitafanya kama mlivyosema kwenye masikio yangu. Mlisema ni afadhali mfie Misri ama mfie jangwani. Kwa hiyo naenda kuwaulia jangwani wote, na naenda kuwaua kwa sababu ya maneno yenu. Je, inawezekana yanayokutokea sasa hivi ni kwa sababu ya maneno yako? Kwamba umesema hivi ndivyo unavyotaka kuwa na maisha yako, kwa hiyo yanafuata mwelekeo wa ukiri wako wa maneno yako. Sasa unarekebishaje hayo? Ndio maana nikasema pata kitabu cha Nguvu ya Ukiri. Moja, ujifunze, lakini mbili, uanze mazoezi ya kurekebisha na kugeuza maisha yako. Kama una ndugu yako amejawa na magonjwa na maradhi na umaskini, mambo hayaendi, mnunulie kitabu cha Nguvu ya Ukiri ili aanze kubadilisha mwelekeo wa maisha yake kwa kukiri, kwa kukubaliana na Mungu. Ukifanya hivyo, maajabu na miujiza, ishara ya Mungu inaanza kuonekana katika maisha yako. Lakini muujiza mkubwa kuliko wote ni wewe kuingia katika familia ya Mungu, ni wewe kupata uzima. Unaupataje uzima? Kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kufanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Naamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Naamini uliondoa dhambi zangu zote pale msalabani, kisha ukafufuka mimi niwe mwenye haki. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Tuandikie tujue mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.